Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hassan kwa upendeleo kwa kweli mkubwa sana kwa taasisi ya TRC. Ujue katika bajeti ile kwa maana ya wizara nzima tuna takriban kama trilioni 3.4 labda kuelekea 0.5, lakini ujue kwamba kwa TRC tu unazungumzia zaidi ya trilioni 1.5, kwa unazungumzia zaidi ya nusu ya zile pesa kweli zinakuja TRC. Kwa hiyo ni upendeleo mkubwa, lakini vile vile inaonyesha maono ya Mheshimiwa Rais, lakini vile vile maono ya taifa tunakokwenda, kwamba tunapozungumzia swala la reli ni swala ambalo ni very serious. Na nchi sio tu Mheshimiwa Rais anazungumza katika majukwaa, lakini unaona katika budget msisitizo kwamba sasa hivi kama siku zote nilikuwa nikisema, alipokuwa anaingia Mheshimiwa Rais alikuta tunajenga vipande viwili, lakini sasa tunazungumzia vipande vyote kwa maana ya reli ya kati kwenda Mwanza kwenda Kigoma zinajengwa. Kwa hiyo ni commitment kubwa sana kwa serikali, lakini vile vile unaweza ukaona kwamba katika utekelezaji wake budget inawekwa. Kwa hiyo sisi kama watendaji inatupa nguvu sana na kutufanya kwamba tusilale usiku kucha kuhakikisha kwamba matamanio ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa niaba ya Watanzania matamanio yao tunayatimiza. Kusimamia huu mradi kwa nguvu zetu zote uishe. Najua sasa hivi kiu kubwa ni kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Naona imesha sio tena sio Morogoro. Sasa inazungumziwa Dodoma. Watu wanataka wafike Dodoma hapa. Lakini kwa ujenzi ambao tunaendelea, kipande cha kwanza tuko asilimia 98 point, almost point mbili, 98, maana yake tunazungumzia ni asilimia 1.8, na hiyo sehemu kubwa ni ya kuingia bandarini. Lakini kwa maana ya ujenzi tumeshamaliza. Na kipande hiki cha pili tunazungumzia asilimia 93 pointi zaidi ya 4. Kwa maana nyingine kwamba ujenzi sehemu kubwa ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma tumeshamaliza. Kwa hiyo sehemu kubwa tunatengeneza miundombinu ya umeme, fiber kwa maana ya communication na signaling. Kwa hiyo tuna imani kwamba very soon tutaweza kuona treni ya majaribio ya kutoka Dar es Salaam ya umeme ikifika hapa Dodoma. Yes.
Mkurugenzi, tumeshuhudia kwenye taarifa za kamati, kwanza wamewapongeza, ni hongereni, lakini wamezungumzia jambo la ujenzi hauendani na kasi ya ununuzi wa mabehewa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hilo nalo sijui mmeliwekaje kwenye bajeti hii ambayo inaanza ili kuondoa manunguniko ya hao wabunge.
Ya, kwanza niwaambie tu kwamba wa Tanzania tumenunua, serikali imejitahidi kununua mabehewa mengi sana. Mpaka sasa tumetumia karibu trilioni 1.2. Tumenunua vichwa ambavyo viko kwenye matengenezo. Bahati mbaya utengenezaji wa vichwa sio kitu ambacho ni siku mbili unakipata. Vichwa vingine, baadhi ya vitu vinachukua mpaka miaka 5, miezi 60, miezi 48, miezi 36. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nafikiri kinakuwa pengine labda wananchi wanakuwa wakifahamu vizuri. Sasa tuna vichwa karibu 17 ambao tutaanza navyo. Hizo ni vya kuanzia tu. Kwa maana uendeshaji tukishafika mwanzo tutahitaji vichwa vingi sana, pengine zaidi hata ya 100. Tuna mabehewa ya mzigo ambayo tumenunua mpaka sasa hivi ni 1430. Na yale mabehewa yako aina mbalimbali. Kuna mabehewa ya mizigo ya kawaida, kuna mabehewa ya container. Sasa hivi mizigo, unajua dunia inaenda kwenye containerized cargo. Kwa hiyo tuna mabehewa mengi sana ya container katika 1400. Tuna mabehewa ya kuchukulia refrigerated vitu ambavyo ni mboga mboga au nyama whatever. Tuna mabehewa ya kuchukulia vitu kwa mfano makaa ya mawe. Kwa hiyo tuna mabehewa ya aina mbalimbali katika 1600. Lakini tunaleta treni 10 ambazo zina unit 8 8 kila moja. Kwa ujumla kwa tunaleta kama unit 80. Zile treni zinasema za kuchongoka. Na zenyewe ziko njiani, matengenezo zinaendelea. Nafikiri kuna hivi karibuni tuliweza kuonyesha picha matengenezo yanavyoendelea. Lakini vile vile tuna coaches 59 zilishaingia za mwanzo 14, na zingine kwa mujibu wa mkataba itakuwa tuzingie mwezi wa 6 unaofuatia. Kwa maana ya mabehewa ya kuanzia tunao ya kutosha. Sasa ni kweli kwamba tunapozidi kwenda ujenzi, kwenda Mwanza kwenda Kigoma tutahitaji mabehewa mengi sana.
Kuna hatua nyingi tumezichukua mpaka sasa hivi. Ya kwanza, kushirikisha private sector. Yaani TRC tusiwe sisi wenyewe, itaongeza ufanisi, lakini vile vile unajua capacity ile, tukisema sisi tu TRC unaweza kuwa tuna move labda mzigo wa tani milioni 7 au milioni 8 au 10, lakini tuna capacity ya zaidi ya tani milioni 17 na inaweza kaenda mpaka milioni 25. Kwa hiyo ile capacity hiyo tuweze kuutilize vizuri, ni lazima tuwe na private sector ili kufanya kazi. Na ujue kwamba lengo kubwa la serikali, na bahati nzuri wamezungumza vizuri sana waheshimiwa wabunge leo, lengo kubwa la serikali ni kufanya bandari yetu ifanye kwa ufanisi mkubwa. Unajua watu wanafikiria kwamba pesa tunatengeneza kutokana na ile nini wafeje? Pesa kubwa inayotengenezwa pale ni ile wanaokusanya TRA. Tunazungumzia asilimia 37 mpaka 40 ya pesa unaposikia makusanyo ya trilioni 1.7, 0.5, asilimia 40 inatokea bandarini. Kwa hiyo tunapo improve efficiency ya bandari vizuri, na sasa hivi kuna wazo zuri sana la kuleta private sector operator, of course tulikuwa nao tayari TICS, lakini kuongeza zaidi kwa sababu kuna bandari zingine unakuta kuna private sector labda watano sita wana operate. Tuwe na hiyo kitu, yani tusiwe na ile kusema kwamba tulikuwa tunafanya hivi basi tuendelee kufanya hivyo. Tufuate wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo maana yake tunapo improve bandari ya Dar es Salaam kufanya vizuri, pesa hizo tutazipata pale. Kwa pesa inapatikana kwenye ukusanyaji wa kodi na sio zile wafeji au zile nini fee tunazotoza kwa ajili ya mtu kuingiza container. No. Pesa kwenye makusanyo ya kodi ndio tunapotengeneza. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kama serikali mpaka sasa hivi nafikiri kwa maana ya rolling stock tunaendelea vizuri sana. Lakini kwa mbele ndio tuambie kwamba tutakaribisha private sector, lakini na TRC tusingetaka kwamba turudi tena kuomba pesa bungeni. Tumepewa pesa za kuanzia, tujiongeze balance sheet yetu itosheleze kwenda kununua mabehewa kama TRC. Tutahitaji vibali kutoka serikalini, lakini tusitoke tena pesa kwenye budget kama TRC. Halafu naona kuja tushindane nao. Yaani tusio kama sisi TRC kila kitu tumeshikilia sisi. Kama wewe utaleta treni yako, basi TRC shindane na hawa watu.